Engineer Maximilian Jared Gachocha, mimi niko upande wa mkandarasi. Kwa huu mradi kwa sasa hivi tuko asilimia 45. Sasa hivi huu ni mwezi wa sita tunaingia. Kwa hiyo ni kampuni ambayo inaonyesha kwamba inafanya kazi kwa uhakika. And then huu mradi una around bilioni 3.9, lakini kuonesha mkandarasi ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Hadi sasa hivi hatujachukua kiasi chochote cha pesa, hatujachukua advance, hatujachukua hata certificate yote ya malipo. Kwa ni mkandarasi ambaye ana uwezo, anajiweza. Sio kwamba ametunyima kutulipa, kutulipa atatulipa, lakini ni kwamba kuonesha sisi kama wazawa tunaweza kufanya kazi kwa wale na kwa muda. Nataka tuionyeshe serikali ambayo sisi na sisi tuna uwezo huo, ingawa hata sasa hivi tuko katika procedure ya malipo. Kwa hii stendi inaweza ku accumulate almost mabasi 54 kwa wakati mmoja. Ukiangalia hiyo stendi ya zamani iliyokuwepo ilikuwa ina uwezo hata ku accumulate mabasi hata 20. Kwa ina maana hii ni stendi mojawapo ambayo itakuwa kubwa na nzuri, ambapo kutakuwa kuna maduka zaidi ya 31, na hapo ukiangalia kutakuwa kuna barabara ambayo inatengenezwa kwa zege, yani rigid pavement. And then kwa hii sehemu ya parking kutakuwa kuna capstone, vitofali vile vidogo vidogo. Kwa kweli kwa hii kazi itafanyika kwa wakati na itaisha kwa wakati.
Naitwa Baraka Tesha, ni mhandisi mkazi maana ya resident engineer katika mradi huu wa mabasi ya stendi, katika mradi huu wa stendi ya mabasi Nzega. Mradi huu ulianza mwezi wa 11 mwaka jana na unatarajiwa kukamilika mwezi wa 10 au mwezi wa 11 mwaka huu, yaani ni ujenzi wa kipindi cha mwaka mmoja, na mkandarasi anaendelea vizuri na mpaka sasa ameshaweza kufika asilimia 45 hadi sasa ninavyoongea, na kazi ambazo zimeshakamilika ni uwekaji wa matabaka, yani tunasema layers, kuanzia maandalizi ya chini ya udongo zimepangwa, na hatua iliyobaki ni ya hapa. Kama mnavyoweza kuona alama hizo ni kwa ajili ya mabasi yale kupaki, na katikati kwa ajili ya tunasema walkway, njia za kupita abiria pamoja na za kusubiria. Ndio kazi ambayo imeanza. Kazi ambazo zinaendelea ni kwenye fence, kama mnavyoona mkandarasi sasa hivi anamalizia plaster na kuweka grill. Kwa hiyo kazi itakayokuwa imebaki ni ndogo tu ya rangi kwenye hizo grill na frame za maduka au shops pamoja na sehemu za mama ntilie. Kazi bado inaendelea, na nyingine ni kwenye barabara hii ya kupita, tunasema access road, ambayo inakuwa ni ya zege, ambayo mkandarasi anaendelea kufanya kazi, anaendelea kumimina zege. Kama mnavyoona bado kazi zinaendelea, na kazi nyingine ni uzalishaji wa capstone ambazo zitakuja kuwekwa huko kwa ajili ya kuseparate sehemu ya parking na zile walkway, na kazi ya kuzalisha paving blocks, vitofali vidogo ambazo ndo zitakuja kutandikwa hapa. Mkandarasi anaendelea vizuri na hamna changamoto nyingine kubwa zaidi ya changamoto tu zile ndogo ndogo ambazo za kihandisi, lakini mambo mengine yote yanaenda vizuri na yanaenda salama, na tunatarajia kukabidhi mradi kwa wakati kama kila kitu kienda kilivyopangwa.
Mimi naitwa Rajabu Jumanne Lisu, wakala wa mabasi ya kwenda Arusha, Dar es Salaam na Mwanza. Na kweli sasa tunashukuru kampuni ya Samota mzawa wa Nzega kupewa mradi huu mkubwa ambayo utatufanyia sisi urahisi wa kazi kwa chana na hapo tulipokuwa tumetoka kwenye matope na kuingia humu ndani tuweze kufanya kazi kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Samota na kampuni yake kwa ujumla kukubali kupata mradi huu na kuutumikia vizuri, na sisi tunafurahia sana kuwepo hapa.